Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
CCM oye! Akina mama safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya, mama zangu wapendwa sana wa mkutano huu mkuu, mimi niliyesimama mbele yenu ni mtoto wenu mliyenizaa nikiwa hivi hivi mkubwa. Sina shaka na nyie mnanijua vizuri, sina maneno mazuri sana ya kuwaeleza. Nyie ndio mlinipa hii kazi na imani mtanipa tena. Niko chini ya miguu yenu, naomba kura zenu zote umndani zijae na zimwagike kwa binti yenu mpendwa mwenye unyenyekevu Angel Boke Nyakiboha, namba 9. Nawapenda wote mwa.
CCM oye! Kaa kimya baba.
Asante sana ndugu mwenyekiti, asante sana ndugu wagombea wenzangu, asante sana waheshimiwa sana wasimamizi wa uchaguzi na watazamaji wa uchaguzi huu wa UWT wilaya Serengeti.
Umesema vizuri.
Niliyesimama mbele yenu naitwa Philomena Anthony Keholi Plus, mama wa jiji, jina maarufu. Wengi mnanifahamu jamani, tumefanya kazi na nyinyi. Nimeanza kuingia kwenye chama hiki tangu 1977. Nimewahi kusimamia uchaguzi wa wilaya, tukapata mwenyekiti wa UWT wilaya. Awamu tatu nimegombea hapa, mkaniambia kwanza kura zilikuwa hazitoshi, mkaniambia awamu ya 4 zitatosha, na ndio maana nimepewa namba 4.
Omba kura.
CCM oye! Kina mama, naomba kura zenu zote za ndio. Wagombea wenzangu, naomba kura zote za ndio mnivushe jamani. Meza kuu, naomba kura zote za ndio mnivushe.
Oye! Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Christina Robi Manka, mimi ni mgombea udiwani viti maalum. Mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, nigombea 2010 lakini kula hazikutosha. Nikasema mama usife moyo, nikasimama kidedea kutafutia Chama cha Mapinduzi kura, nikiwa na sura mbili huko nikiimba kwaya. Nikagombea 2015 tena kura hazikutosha. Nikasema mama tulia. Nimekuja 2020 tena safari ya tatu kwa kina mama zangu. Naombeni kura zenu zote za ndio. Naitwa Christina Manka kwa jina maarufu Mama Chakula Bora au Magena Ndale, namba 8.
Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema Salamu alaikum.
Wakati wote. Alaikum salam.
Wamama safi. CCM oye! Amina. Basi nina kila sababu za kumshukuru Mungu, yeye aliyetupa kibali kuwepo mahali hapa, si kwa akili zetu bali ni kwa neema yake. Amina. Ninamshukuru Mungu aliyenipa kibali kusimama kwenye madhabahu hii. Amina. Kwa majina ninaitwa Subira Joseph Paulo, mjukuu wa Isame. Mimi ni mgombea udiwani viti maalum, nimetokea kata ya Nyamatare, tarafa ya Ikorongo. Wapendwa katika Bwana, ninaomba mniamini kwa hili. Nisipokuwa mwaminifu kwa dogo, hata kwa kubwa sitakuwa mwaminifu. Ninaomba mniamini, nyie ni mpanzi, mmekuja kupanda. Hebu angalia mbegu yako unaipanda wapi? Mimi ni udongo mzuri, naomba mniamini, hautajutia.
Omba kura.
Mbarikiwe.
Omba kura.
Wamama, ninaombeni kura zenu. Wamama wenzangu, wamama mlionizaa na wagombea wenzangu, naombeni kura zenu, niko chini ya miguu yenu.
Asante. Sisi
Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Akina mama ng'ara. Mimi niliyoko mbele yenu naitwa Evelyn Thomas Mogenka, Natokea kata ya Isenye, tarafa ya Grumeti. Niko mbele yenu kina mama, naombeni kura kwa ajili ya kuwakilisha halmashauri. Mkinipa ninaweza, make uzoefu wa kazi ninao. Huko niliko tawini kwangu ni katibu wa tawi awamu tatu naongoza. Kwa hiyo kata yangu imenipima, imeona ninaweza, ndio maana nimesimama kuomba kura zenu. Hapo vipi? Kina mama, niko chini ya mapaja yenu, nahitaji mninyonyeshe kwa kunipa kura zote za ndio.
Makofi kwa Mheshimiwa Magufuli. Ndugu na mama, naona jinsi ambavyo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anavyopambana na kusaidia taifa hili lisonge mbele. Natarajia kama msimamizi mkuu katika mkutano huu, basi tuwapendekeze wale ambao tunaona wanafaa kabisa kushirikiana pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kuunda dola. Kumbukeni wajumbe wa mkutano huu. Wajumbe wamezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii kwamba wajumbe ni watu hatari sana. Wajumbe ndio imekuwa sasa hivi neno ambalo limetamalaki katika magazeti, redio, TV na kadhalika. Wajumbe nyinyi mna dhamana kubwa sana ya kutuletea viongozi bora. Wajumbe, kumbukeni wale viongozi mnaotuletea ndio wanakwenda kushindana katika umma. Chama cha Mapinduzi kina kazi kubwa mbili. Kuna kazi ya chama ndani ya chama na kuna kazi ya chama nje ya chama ndani ya umma. Leo tukishawachagua kama ni wabunge tuwapendekeza, wakipendekezwa na vikao watakwenda kupambana wenzao kwenye umma, umma wa wananchi wengine ambao ni wana CCM na wasio na CCM.
Ukumbi huu kuja kuchagua viongozi ambao watakayesimamia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na kutetea chama chetu kwa ujumla. CCM oye! La pili, nawapa pole wajumbe wote kwa safari ndefu na karibuni sana kwenye ukumbi huu kutoa maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kwa majina naitwa Fatuma Kindamba Mabano Mama Mpulu, diwani ambaye niliyemaliza muda wangu kipindi cha miaka 5. Ndugu zangu, nimekuja tena kwenu wajumbe, wanawake wenzangu, kuomba ridhaa mnipe niwaongoze tena. Eti miaka 5 nimefanya. CCM oye!
Tumetumia itifaki ya alphabetical. Yule ambaye ameongoza kama ni A, kama ni B, kama ni C, kama ni C ndiye ambaye tumempanga wa awali. Kwa hiyo namba 8 amepata kura 76 ni Aisha Ahmad Kitime. Namba 76 tena hiyo hiyo Lashayo Maumba. Namba 10 amepata kura 74. Namba 10 amepata kura 74. Mwanaidi Abraham Kirungu amepata kura 64. Amepata kura 64. Salma Suleiman Yange. Hawa nao ni watoto mapacha. Hawa nao na mwenzake amepata 64. Kwa hiyo hao ni watoto mapacha. Namba 11 na 11 tena, lakini ukiamua kumuita 11 huyu, ukiamua kumuita 11 Ita Justo. Na mkutano mkuu huu nikiwa msimamizi mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT Morogoro mjini Nimewatangaza rasmi ni watu 12 walioko mbele yenu kuwa ndio walio tumekuja kusimamia ukweli na tumekuja kusimamia heshima ya Chama cha Mapinduzi. Tunaanza kuhesabu kura, na utaratibu wa kuhesabu kura, green card moja atasimama kwenye sanduku la kwanza, atapanga kura vizuri, anampa green card wa pili, ananipa mimi hapa, naisoma. Msimamizi yuko hapa anawaonyesha kura ambazo zimepigwa. Kwa hiyo wote mtajiridhisha kwamba karatasi hiyo ni kura sahihi ambazo zimepigwa. Na bahati nzuri mlio mbele ndio mtaona. Ukiona una wasiwasi, nyanyua mkono na kuletea kura uliko, ujiridhishe kama hiyo kura ni kweli ama si kweli. Tumefahamiana? Wakati zoezi linaendelea, ukiona huridhiki, nyosha mkono, nitakupa maiki, utasema shida yako, tutakufanyia hili ili uridhike. Tungekuwa tuna uwezo tungeweka mpaka na mafeni leo ili awapepee ili mridhike, tuhesabu zoezi hili na liende vizuri. Nawashukuru sana kidogo.
Subscribe Mwananchi Digital.